Kwa majina naitwa Rahima Ali Bakari, ni meneja udhibiti ubora Shirika la Biashara la Taifa ZSTC. Mimi ni mkuu wa kitengo cha udhibiti ubora katika shirika hili, ambapo kitengo hichi kimeanzishwa haswa kwa lengo la kudhibiti na kuhakikisha usalama wa mazao ikiwemo karafuu pamoja na mazao mengine ya viungo. Ambapo sisi kitengo chetu kazi yetu kubwa ni kuhakikisha huo ubora wa hizo bidhaa zinazotengenezwa au zinazozalishwa ndani ya shirika la biashara. Ambapo kazi yetu hasa kwanza ni kutoa elimu kwa wakulima, lakini pia sehemu hii ambayo tunazalisha hizi bidhaa. Elimu hasa kwa wakulima tunawapa ili kuweza kupata ule ubora halisi wa karafuu pamoja na hayo mazao mengine. Kama tunavyojua ubora wa karafuu hatuwezi tukasema tunaupata baada kwamba zikishaletwa ZSTC. Ubora wa karafuu unaanza kupatikana tangu kwa mkulima mwenyewe. Kwa mkulima tunakuwa tunawapa mafunzo haswa wakati gani au wakati mzuri wa kuweza kuvuna zile karafuu zao ili waupate ule ubora unaotakiwa. Wakati mzuri wa kuchuma karafuu ni ule wakati ambapo karafuu tayari imeshapea na sio changa kabisa. Kupea kwenyewe pia wasisubiri kwamba mpaka yale maua ya karafuu iwe tayari yamechanua. Karafuu inapokuwa imechanua maua inakuwa ule ubora wake haupatikani kama unavyotakiwa. Kwa hiyo ni wakati mzuri tunaichuma karafuu wakati karafuu imepea na sio changa na wala kwamba imechanua yale maua yake. Hiyo ni njia ya kwanza tunawafahamisha wakulima, lakini njia ya pili ni jinsi ya uanikaji. Huwezi ukaipata karafuu bora kwa kuanika chini, ambapo wakulima wengi tunaona wanaanika karafuu chini kabisa. Wengine wanatumia kuanika chini kwenye baraza, lakini wengine wanaanika karafuu kwenye barabara. Kwa hiyo utapokuwa unaanika karafuu kwenye barabara au chini kabisa, huwezi ukapata ubora unaotakiwa wa karafuu. Au kwa kutumia, kwa sasa hivi wengine wanatumia kama mabusati, pia huwezi ukapata ubora wa karafuu. Njia nzuri ya kuweza kuipata ubora wa karafuu ni kutumia majamvi au mikeka, kwa sababu mikeka au majamvi inakuwa haizalishi joto wakati unapokuwa unaanika. Lakini ukitumia baraza au ukitumia njia nyingine yoyote, mabusati au maturubali, inakuwa inatoa joto na inaathiri ile karafuu, huwezi ukaipata ile rangi halisi na pia haiwezi kakauka ule ukavu unaotakiwa. Kwa hivi pia tunawaelekeza wakulima wakishaivuna vizuri karafuu yao, pia watumie njia sahihi ya kuanika ili wapate ule ubora unaotakiwa. Na ubora wa karafuu unapatikana hasa kwanza ni ile rangi yenyewe ambayo ni rangi ya kahawia. Rangi ya kahawia huwezi ukaipata kwa kuianika tu chini moja kwa moja. Kwa hiyo njia nzuri kutumia majamvi pamoja na mikeka. Hii itapelekea kuipata ile rangi halisi lakini na unyevu nao unaotakiwa. Na njia nyingine, baada ya kwamba umeshaianika vizuri, tunatakiwa sehemu nzuri ya kuhifadhi. Tunatakiwa tuihifadhi kwa kutumia magunia na sio mapolo. Tunatakiwa tuhifadhi karafuu kwa kutumia magunia. Hii magunia inakuwa inapelekea ile karafuu isitoe unyevu, kwa sababu kawaida karafuu yenyewe ina unyevu fulani. Kwa unapohifadhi karafuu zako kutumia mapolo au njia nyingine, basi unaweza ukaitoa ule uhalisia wa ile karafuu. Kwa umeshaanika vizuri, unatakiwa uhifadhi kwa kutumia magunia, lakini pia sehemu unayohifadhia isiwe sehemu ambayo inaweza ikaiathiri ile karafuu yako au bidhaa zozote zile za viungo. Baada ya kutumia kuhakikisha njia hizo zote, basi pia baada ya hapo tunatakiwa tukishazileta ZSTC, na sisi kama kitengo tunakuwa tunachukua zile karafuu, tuna wataalamu ambao wanawapo kwa ajili ya kuzichambua. Tunazichambua pamoja na kuzipeki katika pakti ndogo ndogo, na hapa pia tunakuwa tunazingatia ule ubora pamoja na kiwango chenyewe cha ile karafuu. Na hapa tunakuwa tunazingatia zaidi kwa mujibu wa kiwango, kama tunavyojua kwamba karafuu yenye kiwango kigredi ya kwanza inatakiwa ule uchafu, ambao uchafu wenyewe hapa si uchafu mwingine kwamba tuseme ni mawe na kitu kingine. Uchafu wa karafuu ni karafuu ambayo ilikuwa haina vichwa au karafuu changa. Kwa hiyo karafuu iliyokuwa haina vichwa na karafuu changa au makonyo yanatakiwa kwa gredi ya kwanza isizidi 2%.
Lakini kwa sasa hivi tunaona wakulima wanachanganya na makonyo, sio wengi, baadhi ya hao wanachanganya na makonyo, kwa unakuta ile gredi ya kwanza kupatikana inakuwa ngumu. Kwa kama mtu atazingatia hizi njia ambazo tumezieleza, basi kupata gredi ya kwanza tunaweza tukaipata. Na gredi ya pili inavyotakiwa kwamba karafuu isi ule uchafu ambao uchafu wenyewe nilivyoeleza kwamba ni karafuu changa, karafuu iliyokuwa hazina vichwa pamoja na uchafu mwingine usizidi 4%, na gredi ya tatu ambayo ni gredi ya mwisho inatakiwa isizidi 5%. Kwa sasa hivi tunazungumza kwamba kuna gredi 4, lakini kikawaida kwa mujibu wa kiwango gredi za karafuu ni gredi 3. Gredi ya kwanza, ya pili na ya tatu. Na huu tunaozungumzia mpeta, mpeta si moja ya gredi ya karafuu. Kwa sasa hivi tu kama ZSTC tunatakiwa kwamba karafuu zote zichukuliwe, lakini tunawahamasisha sana wakulima huu mpeta wasiupate, kwa sababu mpeta tunasema haimo katika kiwango cha karafuu. Ili upate mpeta unaupata kwanza kwa kutoanika vizuri, kwa sababu tumeshaona kwamba kuna wakulima wengine mtu anaacha karafuu yake barabarani, mvua inapita. Sasa mvua ikiwa inapita, manake tayari inakuwa inajichuja ile karafuu, na ndio maana mwisho unapata hichi kiwango kilichokuwa sicho cha karafuu. Kwa mujibu wa kiwango, gredi za karafuu ziko 3. Huu mpeta tunaupata tu kwa jinsi gani sisi wakulima tunashindwa kuzidhibiti au kuziweka sahihi hizi karafuu zetu. ZSTC tunajitahidi sana kuwapa elimu na uelewa, lakini pia kufanya ukaguzi wa mara kwa mara katika maeneo tofauti tofauti, katika shehia zetu, katika mikoa na sehemu nyingine, kwa ajili ya kuhakikisha huu ubora wa karafuu unapatikana. Lakini kama ZSTC peke yake tutakuwa hatuwezi kuhakikisha kwamba sasa hivi mtu fulani au tukawa tunajua kwamba sasa hivi mtu fulani ameanika chini. Zaidi sisi wenyewe kwanza, wananchi wenyewe kwa wenyewe, tutakapokuwa tunawaona watu au wananchi yoyote anaanika karafuu chini, basi tuwe tunahimizana kuwashauri kwamba hii sio njia sahihi, kwa sababu hili zao kama tunavyojua hili zao ni zao la taifa. Kwa hiyo tukianzia sisi wananchi wenyewe kwa wenyewe chini, tuwe tunahimizana, tunashauriana, lakini pia na sheha pia naye anakuwa na jukumu hili, unao pia wanajitahidi kuwapa uelewa hawa wananchi. Na zaidi si kama mtu anakuwa hajui kama anavyofanya sio sahihi, lakini tuzidi tu kukumbushana kuanzia mwananchi wenyewe, sheha, madiwani, wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa, sote kwa pamoja tunaomba tuwe tunahimizana, kwa sababu hili zao kama tunavyojua ni zao la taifa. Tutakapokuwa tunauza nje karafuu ambayo ilikuwa sio bora, basi tayari tutakuwa tunaiharibia sifa nchi yetu.